Okay. Mambo vipi guys? Sasa nataka sasa hivi tuangalie jinsi ya kuadd CSS kwenye HTML. Na hisi watu mnapenda sana kuadd color, background, sijui na vitu vingine vya design hiyo. So kitu cha kwanza inabidi tu create folder ambalo kazi yake itakuwa ni kutunza CSS. Na ile folder tutaita static. Ndani yake kutakuwa na folder la pili yake tutaita CSS. Maana yake humu kwenye CSS ndo yatakaa mafaili ya CSS, na maanisha external styling. So go here kwenye project hapa, create static folder, then create CSS, then humu ndani tunaweza tukaweka CSS styling. So naweza nikaweka CSS file hapa, nikaleta labda home.module.css. Sasa jamani, naomba mark hapa kitu, unavyo name CSS file hakikisha inaishia na .module.css. Umenielewa? Huu ni utaratibu ambao umewekwa na Next.js, so upo hivyo. Endapo utaweka CSS peke yake bila module, basi halitotambulika, litaniela. So inabidi ukumbuke kuweka .module.css mwisho. So let's go. So hapa nita create class, labda nitaita container, labda nitaipa hey, I need you to have background color of red labda. So hii ni external CSS. Sasa hii nataka ni apply kwenye index. So hebu ili hapa file la test na second delete, nibakiwe na index page peke yake. So hii CSS yangu nataka ije hapa kwenye index. Nafanyaje? Inabidi niende ni import. Sawa, niandike import styles from path, I think static CSS, then kuna home.module.css. So nime import hapo. So maana yake ili itumie class ya container, itabidi niende hapa niseme hey class name. Hii class ni sawa sawa na class ambayo tulikuwa tunaitumia kwenye HTML na CSS, ila humu kwa sababu tupo kwenye React inabidi tusiandike class, tuandike class name. So ndo utaratibu uliopo. Ukiandika class peke yake itakata, ita error. So inabidi uandike class name. So class name I need styles.container, kule na container. So by default hapa nikirun inabidi hii background yake iwe nyekundu. So nitaenda hapo, yes, here. Unaona, so hivyo ni jinsi ya ku apply styling au CSS, na maanisha external styles. So endapo unataka apply internal styles, inabidi uende hapo uandike styles, then mabano hayo mawili, then humu ndani utaandika style yako unayotaka, labda color, I need color of blue. Okay, so hapo unaona yamechange. So ni vitu vidogo tu hivyo, ni vitu vidogo. So hapo tumejifunza jinsi ya kuapply external styling na internal style au inline style. Hii jamani inline style, okay, but hii ni external style. So hiyo imeisha hiyo. So next naomba tujifunze jinsi ya kuapply au ya kuweka image. So nitaenda hapa, nita download image yoyote, labda Diamond Platnumz. Diamond Platnumz. Yeah, I need your image Diamond. Au Kontawa. Oh, I love Kontawa. Kontawa ana wimbo wake sasa hivi unatamba unaitwa Champion. So I need Champion. Oh, let's play Champion. Ah, haina haja. Ni huyu hapa. Yeah, huyu hapa. Let's save this. But nataka image yenye quality ubora. Tuchukue hii, eh. Save image, let's make it this Kontawa. Save hapo. Then ichukue. Sasa hebu tuelekezane vitu. Vile vile endapo unataka kuhifadhi image au upload image, hakikisha image zako vile vile zinakaa kwenye folder. So hapa hapa kwenye static nitaenda nita create folder la kutunza images. Nitaita hivyo images. So where is Kontawa? This one I will grab. Oh my gosh, where? But I think let's do this. Okay, tuipunguze. So hapa kwenye images hiyo hapo, okay, ni Kontawa. So